Huyu ni moja kati ya wahamasishaji wakubwa sana hususan katika swala la soka katika timu za taifa. Nazungumzia ule uzalendo ambao unaonekana sana hapa Tanzania, lakini kwa mjamaa huyu ambaye anafahamika kwa jina la Bongo Zozo ni moja kati ya watu ambao wameushangaza ulimwengu na Tanzania kwa ujumla kwa sapoti yake ambayo anaitoa katika nchi hii ya Tanzania. Bongo Zozo amepata dili jingine tena kutoka katika klabu ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, Vodacom Premier League. Sasa nataka nikufahamishe dili ambalo amepata Bongo Zozo. Karibu kwenye Sports Updates, mimi naitwa Eid Mula. Hii ni SamMisago TV. Make sure tu una subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata yale mengi ya kimichezo. Kutoka kwa shabiki mhamasishaji wa Taifa Stars, namzungumzia Ricky Reynold Bongo Zozo. Hilo ni jina la umaarufu, lakini jina lake la kiserikali anafahamika kama Nicky Reynold. E bwana, ametangazwa na kuwa balozi wa timu ya wana Paluhengo Lipuli FC kutoka Iringa, na nia na madhumuni ya kutangazwa kama kuwa balozi ni kuitangaza timu ya Lipuli, kuihamasisha timu ya Lipuli, lakini hivyo hivyo kuwatambulisha zaidi wachezaji wa Lipuli FC wana Paluhengo kimataifa zaidi. E bana, Bongo Zozo amepata dili hilo la kuwa balozi wa Lipuli FC kutoka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. We una mtazamo gani kwa Bongo Zozo? Unamtazama vipi? Kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anapata madili mengi sana. Juzi kati tulimshuhudia akiwa bungeni akipata ubalozi, na tukamshuhudia tena akipata ubalozi kwenye kampuni ya Asas ya maziwa, na leo tunamshuhudia tena Bongo Zozo akipata dili jingine kutoka Lipuli FC. Drop your comment, anastahili ama hastahili? Ni moja kati ya wahamasishaji ambao wanafanya poa sana kwenye kuiongoza tasnia nzima ya soka hapa nchini, na tunamshuhudia sana kwenda kumsapoti mwenetu Mbwana Ali Samatta kule Aston Villa katika nchi ya Uingereza, mji wa Birmingham. Drop your comment, na nimekufahamisha kupitia Sports Update ya SamMisago TV kuhusiana na Bongo Zozo. Make sure tuna subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Eid Mula, behind the camera anaitwa Rama.